Mtoto aliyebeba mimba na kuzaa akiwa na umri wa miaka 5.5, Lina Medina aliyezaliwa tarehe 27 Septemba 1933 huko Ticrapo, mkoa wa Huancavelica nchini Peru. Anatajwa kuwa mama mwenye umri mdogo kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Tarehe 14 Mei 1939, Lina akiwa na umri wa miaka 5 na miezi 7 alijifungua mtoto wa kiume aliyempa jina la Gerardo Medina. Ilianzaje? Mwanzoni mwa mwezi Machi 1939 wazazi wa Lina Tiburelo Medina na Victoria Lozio waliamua kumpeleka hospitali baada ya kuona tumbo likiongezeka kupita kiasi. Wazazi wa Lina walidhani huenda ana uvimbe tumboni, lakini madaktari waligundua kuwa alikuwa ana ujauzito wa miezi 7. Gerardo Lozada aliamua kumpeleka Lina kwa wataalamu zaidi, nao wakathibitisha kuwa ni kweli alikuwa mjamzito. Alizaaje? Mwezi mmoja na nusu baada ya kupelekwa hospitali kwa mara ya kwanza, Lina alijifungua mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji kutokana na njia yake ya uzazi kuwa ndogo. Upasuaji ulifanywa na Dr. Lozada, Dr. Busaleu na Dr. Colareta. Alivunja ungo lini? Dr. Edmundo Escomel alitoa ripoti kamili juu ya kesi ya Lina kupitia jarida maalum la masuala ya kiafya na matibabu liitwalo La Presse Medicale. Ripoti hii ilibainisha kwamba Lina alianza kupata siku zake tangu akiwa na umri wa miezi 8. Alitofautiana na ripoti ya awali iliyosema kuwa amekuwa akiona siku zake tangu alipokuwa na umri wa miaka 3. Ripoti hii pia ilisema kuwa Lina alianza kuota maziwa akiwa na umri wa miaka 4. Alipofikisha miaka 5 nyonga yake ilikuwa imeshatanuka. Alizaa mtoto gani? Mtoto alizaliwa na uzito wa kilo .27 na alipewa jina la daktari wake Gerardo. Gerardo alilelewa akijua kwamba Lina ni dada yake, lakini alikuja kujua ukweli akiwa na umri wa miaka 10. Gerardo aliendelea kukua akiwa mtoto mwenye afya njema, lakini alifariki mwaka 1979 akiwa na miaka 40 kwa ugonjwa wa mifupa ujulikanao kwa jina la kitaalamu la bone marrow. Nani baba wa mtoto? Lina hajawahi kumtaja baba wa mwanaye wala mazingira yaliyopelekea yeye kupata mimba. Dr. Escomel alipendekeza kwamba inawezekana hata Lina mwenyewe alikuwa hajui na kusema kuwa hakutoa majibu yanayojitosheleza tuhuma kwa baba mzazi. Hata hivyo, baba mzazi wa Lina alikamatwa na kushitakiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono wa mtoto, See Hill sexual abuse, lakini aliachiwa baadaye baada ya kukosekana ushahidi wa kutosheleza. Na hivyo basi baba halisi aliyempa mimba Lina hakuwahi kujulikana. Maisha ya Lina baadaye. Miaka kadhaa baadaye Lina aliolewa na Raul Jurado ambaye mwaka 1972 walipata mtoto wa kiume. Lina yupo hai mpaka sasa na anaishi maisha ya kimasikini huko Lima nchini Peru.